I think tuliwaelezea kwamba kulingana na ile janga imetupata, tunatarajia wageni ambaye watakuja kututembelea. Kwa hivyo tumepokea wageni wawili, MCA Makina Ward, Mama Rose Masisa na MCA wetu Bwana DMG. Ndio tungependa tuwapatie hii nafasi ili waomboleze na sisi. Tuko tayari jamaa? Tuko tayari kumsikiza, kuwasikiza? Tuko tayari kuwasikiza wote? Asanteni. Nitaanza na so nitapatia hii nafasi bwana chairman, Bwana Mbunya ambaye ni chairman wetu wa Makina Ward. Asante.
Hamjambo wanasoko, hamjambo tena. Mimi sina mengi ila nitasema tu poleni kwa kuchomekewa, sivyo? Poleni kwa kuchomekewa, tuko pamoja na tunajua hii soko imekuwa ikichomeka mara kwa mara, imekuwa ikichomeka mara kwa mara, lakini mimi nitaomba viongozi wale tuko hapa leo at least tuangalie sababu hii soko huwa inachomeka kila mara kwa mara, alafu tupate suluhisho ambayo itakuwa ni kama ya kudumu, so that tusikue tena na moto mara ingine, kusivyo. Kwa hiyo nimesema tu poleni na Mungu ambariki na tuko pamoja. Asanteni sana. Jina ni George Ambunya, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Makina Ward. Asanteni sana.
Asante sana bwana chairman Ambunya. Nao nafikiri tumeongea mara mingi sana, hakuna haja tuongee tena. Nao wageni wamefika, nitachukua fursa hii. Mimi naitwa Joshua Ogol, current chairman tu Open Air Market. Nitachukua fursa hii nikaribishe Mheshimiwa Rose Masisa, karibu sana.
Hamjamboni nyote? Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Rosemary Masisa, na hii kitendo yani imeni affect sana, sababu hii si mara ya kwanza na hatujui shida iko wapi. Mimi nilipigiwa simu saa 7 ya usiku na huyu kijana anaitwa Ramto. Bahati mzuri tukapatana na yeye, nilikuwa niko kwa barabara nikitoka nyumbani, nilikuwa kwa matanga, shangazi yangu alikufia hapa. Nikapiga direct simu kwa nini, kwa waziri wa disaster. Akashika simu akaniambia hata kuna mtu alikuwa ameshampigia. Akasema mimi natuma magari saa hii. Tukaongeleshana, tuliongea na yeye mpaka kufika saa 10 kama bado tunaongeleshana tu. Lakini ni poleni, pole pole sana kwa yale yenye imewapata. Hii ni mambo mbaya, na ni kama mwanadamu ndio amefanya kazi ya aina hii, aeri alaniwe na alaniwe, si ndio? Leo ni siku ya Jumapili, hapa ndio watu wanapata chakula yao. Wewe umeenda kuchukua moto, unachoma vitu za watu, hiyo ni ungwana kweli? Si huyu mtu ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu. Tunamlani sababu saa hii ni njaa, hata kama ni chakula, hata kama ni mboga, ni hapo unapata. Loni za wenyewe mmechukua. Kwa hivyo hapa tumekuja, tunataka tusemesane na nyinyi na ripoti zenu, tunataka tuende tukae na gavana, tujue gavana atawasaidia aje, na tena tunataka tujue hawa walinzi wale wanakuanga hapa walikuwa wameenda wapi kwa saa hiyo? Moto ilianza aje? Yes. Sababu mimi nikiuza hapa Toi, mimi nilikuwa mmoja wa Toi hapo kuuza. Kuna kila jioni kuna pesa tulikuwa tunapeana. Kwa hivyo wanafaa watuambie hii moto ilianza wakiwa wapi na wali raise alarm wapi? Kwanza hata wanafaa saa hii wakuwe wako ndani. Hiyo sio ungwana. Waeleze kwa nini hii kitu imefanyika. Eh? Kwa hivyo tutakuwa pamoja na nyinyi. Ni shida imetukumba sisi wote. Wacheni tuweke akili pamoja, tuone ujenzi itaendeleaje, ni nini msaada gani mtapata. Mubarikiwe nyinyi wote.
Wanasoko wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Basi kwa majina naitwa Kenneth Jumba, chairman.
Na wanasemanga hivi, Mswahili anasemanga hivi, akujuaye kwa dhiki ndio rafiki. Sisi mheshimiwa, tumechomekewa, kila mtu ako na huzuni, na mmetukimbilia kama viongozi wetu, nasema asante, sababu watu wamepoteza millions of shillings, hatujui tutarudisha namna gani. Tuko kwa maloan ndio tuservice biashara yetu, tuko kwa maloan tusomeshe watoto wetu, tulipe loan tena tusomeshe watoto. Sisi hivi vitu zote tumevirudi chini. Naomba wakati mnaenda kuona governor, tafadhali huwezi jenga kibanda na ukose kuweka kazi pale, itakuwa useless. Mimi naunga Madam MCA Rose Masiza, security ya soko lazima tena tuangalie, tusifijane hapa. Tulichomekea 2019 mali yetu ikaenda down, tumechomekewa tena, mali yetu ndio hiyo. Sasa tuko na maloni tutalipa namna gani? There is a question there, na lazima tupate majibu. So kwa hivyo nakaribisha Mheshimiwa DNG. DNG ni mheshimiwa ambaye tulitembea na yeye, hata akiwa mbele yetu nimefurahi sana. Karibu sana DNG, ongea na watu wako.
Wanatoi, mambo vipi? Mimi kwa majina naitwa Davidson DNG Ngibuini. Mimi ndiye MCA wa Woodley Kenyatta Golf Course Ward. Kwa hisani ya Mwenyezi Mungu na kwa support ya wazee, vijana, akina mama na watu ambao ni people with disabilities. Kwanza ni kusema pole sana. Pole sana kwa janga la moto ambalo limekumba soko hili yetu ya Toi. Na najua Toi Market iko kwa boda. Iko kwa boda ya Makina Ward na iko kwa boda ya Woodley, na ndio naona tumeshirikiana na mwenzangu MCA Mheshimiwa Rosemary wa Makina, na sisi tutafanya kazi pamoja kuwasaidia nyinyi ambayo mmepatana na hili janga la moto. Kitu cha kwanza, immediately kuna kuanga na disaster, kuna kuanga kitu inaitwa disaster relief, na hiyo ndiyo kitu ambayo niliamkia asubuhi mapema, tukapigiana simu na Rosemary, tukahakikisha tumesha activate the officers ambao wanashughulika. Kuna ofisa wangu anaitwa Franklin. Franklin, inua mkono. Franklin is one of the disaster management officers wa Kibra Sub County. Tushaanza mikakati na mpangilio ya kuwasupport kwa mambo ya relief. So vile tutafanya kwa mambo ya kusaidia wale ambao wamekumbwa na hili janga, tutakuwa tuna work na leadership wa soko. Najua kuna chairman wawili, najua kuna section leaders, najua kuna secretary Deno. We have said that we will work with all the leaders katika soko hii. Tutawahusisha kwa hii mikakati na tumewatuma waweze kupanga majina ya wale waathiriwa, na tunataka majina ipangwe section by section. Na najua pia katika soko hii kuna both wale ambao ni landlords na kuna wale ambao ni traders ama tenants, si ndio? Relief itaenda kwa kila mtu. Landlord apate msaada, tenant ama trader apate msaada. Hatutawacha mtu yeyote pale nyuma. Tunataka kila mtu aweze kusaidika. Zaidi katika disaster management relief yetu kuna kuanga vitu kama unga, unga ya ugali, unga ya chapati, mchele, kuna kuanga sukari, kuna kuanga mafuta ya kupika, blanketi, mattress, hata mabati. So once hiyo list imekuja kutoka kwao, ikuje kwa ofisi ya disaster management, Mheshimiwa Rosemary na mimi ni kukimbiza hiyo list kwa store ya kaunti ya Nairobi, tuhakikishe tumepata hiyo support na tuwaletee. Hata kwa kugawa hiyo mali tutakuwa tunaigawa tukitumia nini? Section by section. Juu sisi ni community moja na sisi hatutaki ubaguzi, hatutaki vita, tunataka kila mtu ambaye ameathiriwa aweze kupata haki yake. After support ya relief, ndio sasa tuweze kuangalia mambo ya ujenzi, kama venye mheshimiwa amesema, how can the governor assist? Hii nchi iko pia na rais na iko na naibu rais, how can they assist, si ndio? Pia kuna mbunge, how can he assist? We are calling upon leaders wote wa Nairobi, iwe hata ni senator, women rep, tuweze kushirikiana juu kama ni kupigiwa kura, rais alipigiwa kura hapa, senator alipigiwa hapa, governor hapa, women rep hapa, ma MCA hapa, si ndio? So let us now come together at the time of need tuweze kusupport watu wetu. Na tukigawa hiyo mali hakuna ubaguzi, hakuna ukabila, hatuulizi nani ni wa Makina, nani ni wa Woodley, nani ni wa Sarang'ombe. Nyinyi wote ni wana nini? Wana Toi. Sawa? Nyinyi wote ni wana Toi.
Na najua pia mambo ya security imeleta utatanishi kidogo, na hiyo pia lazima tujiulize, juu nyinyi ni wale ambao mnatoa hiyo shilingi 30, 40, 50 kila jioni, si ndio? Wale watu ambao ndio walinzi ambao mmeandika kazi, kazi yao ni gani? Walikuwa wapi moto ukichomeka? Walifanya nini moto ikichomeka? Kabla kaunti ya Nairobi pigiwe simu, hizo trucks za fire brigade zitolewe pahali zilikuwa zikuje hapa kupoesha moto, au walikuwa wapi? Na mimi venye naangalia, na sitaki kusema mambo ambayo sijaelewa vizuri, but sielewi venye soko kama hii inaweza chomeka yote in span of minutes kivipi? Na ukiangalia historia ya moto katika Nairobi kama ile Gikomba, ni watu wanaendanga wanaasha moto kwa hiyo soko kwa sababu kuna kitu wanataka katika hii area. Labda ni mambo ya shamba, labda ni mambo ya soko, labda ni mambo ya maduka, sisi hatujui, lakini upelelezi utafanywa. We have the police, we have the DCI and we're calling upon them and we will continue engagement. Lazima tuweze kujua huu moto ulianzishwa na nani ama na nini. Na pia lazima kama kaunti ya Nairobi tuweze kufikiria tutakuwa tunazuia aje moto isikuwe kila wakati, kila wakati, kila wakati kuna moto. Tutazuia aje moto? Katika kaunti ya Nairobi tunaitisha sub station ya fire ikuwe katika Kibra. Proposed venue ambayo iko na shamba over 1 acre and above ni pale showground. Tumeongea, tumejadiliana na governor, tumejadiliana kama committee ya culture ambayo inashughulika mambo ya social services, mambo kama moto na disaster relief na disaster management. Na lazima tuwekewe substation ya moto hapa ya Kibra. Tusikuwe tunatoa gari za moto sijui Kangundo Road huko, inachukua 1 hour, inakuja haina maji, si ndio? Our people in Kibra deserve what? Deserve better. Na sisi kama ma MCA wenu wa hapa Kibra lazima tupiganie hiyo substation iletwe karibu na sisi. Nikiwa kwa briefing ya asubuhi na ofisa wetu hapa Franklin ameniambia challenge ingine kwa hii soko ni mambo ya access. Gari ya moto samani haikuwa napata pahali inaweza pitia. So kama viongozi wa soko, Deno, chairman, section leaders, tuna need kujiuliza tutaangalia aje hata kama ni nafasi kidogo kunenepesha ili gari ya moto zima moto inaweza kupita, ili next time, God forbid, but next time kukiwa na challenge ya moto tusiweze kupata ati gari imefika pahali imeshindwa kuingia. Ama ni aje? Hiyo ndio uongozi. Mjue kuna kazi iko mbele yetu na tunaomba mtuunge mkono tuweze kufanya kazi kama community moja. Mtatuunga mkono? Kwetu ni kusema tena poleni, poleni, poleni. Naomba Mwenyezi Mungu awape nguvu wakati huu. Kama county lazima tutaleta relief, na relief tutaleta sisi wenyewe, sisi wenyewe, peupe hadharani mbele ya watu. Hiyo ni sawa? Mmekubaliana na huo mpangilio? Asanteni sana.
Yangu ni kusema kwamba vile mheshimiwa amesema tuko na leadership ya section, si mnajuana? So wale watu wa section G, tafadhali kuna printed papers ambayo tunaenda kutengeneza yenye itachukuliwa na inventory na governor wa hiyo section. Kwa hivyo kama wewe ni wa section G, ile timu inaongozwa na Kibisu ndio itachukua hiyo inventory. Tuko pamoja? Mnajua tulipoteza mmoja wetu ambaye alikuwa section leader wa section A. So section A hatuna kiongozi, si ni kweli? Wakati ya mkutano imepita, kuna mama ameongea strong wa section A anaitwa Betty Obado. Ningeomba aongoze hiyo timu ya kuchukua inventory ya section A. Tutatafuta ule atasaidiana na yeye. Mnamjua watu wa section A? Mnajua Betty? Si amesema hapa lazima wamama wahusishwe? Lazima tuhusishe wamama pia wakuje. Section C mnajua Koech? Si mnajua Koech wa M-Pesa? Tafadhali huyo ndiye ataongoza delegation ya kuchukua inventory. Section D tuko pale na Lois ambaye ataongoza hiyo delegation, na section E kuna Ochieng. Tuko pamoja? Kama unatoka jua kali upande wa section F, tafadhali tafuta Kichuna. Tuko pamoja?
Si tuko pamoja? Nani ajui gavana wake sasa? Section B, tafuta Franco Gachi na Edwin tafadhali. Sawa sawa, tuko pamoja. Chief na Edwin tunawasiliana baada ya muda usio mrefu ili wapate hizo list. Asanteni sana.